Mafunzo haya ni mafunzo muhimu sana. Inaongelea uongozi na utawala. Nyinyi ni viongozi, nyinyi ni watawala katika maeneo yenu ya kazi, na kazi yenu sio nyepesi, ni kazi ngumu sana. Ili kuweza kuifanya vizuri kwa ufanisi na ikaleta tija kwenu binafsi na kwa nchi kwa ujumla, mafunzo haya ni muhimu sana. Nasema kwenu binafsi kwa sababu utendaji wako wa leo ndio ngazi yako ya kupanda kesho. Utendaji wako mbovu wa leo ndio ngazi yako ya kushuka kesho. Huna sababu ya kutafuta mchawi, ni utendaji wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo mafunzo haya muyazingatie sana katika kuimarisha utendaji wenu katika maeneo yenu ya kazi. Tunapoongelea utawala, pia tunahusisha na utawala bora au kwa lugha ya kigeni good governance. Utawala bora ni dhana pana sana, lakini kiufupi ni utaratibu wa utumiaji wa madaraka ya umma kusimamia rasilimali za nchi katika jitihada za kuongeza na kutumia rasilimali hiyo kwa ajili ya kuinua maisha ya wananchi. Utumiaji huo wa madaraka huandamana na ushirikishwaji wa wahusika wote katika kuhakikisha kuwa shughuli za umma zinaendeshwa kwa kuzingatia mawazo ya maslahi ya wengi, utawala wa sheria, ushirikishwaji wa wananchi, haki, usawa, uwazi na uwajibikaji. Kwa hiyo hapa unaona ni wazi kabisa tunapoongelea swala la uongozi bora, kwanza tunaangalia maslahi ya wengi. Maslahi ya wengi maana ni maslahi ya serikali. Serikali ndio wengi. Serikali ndio imetunga sheria zake, hizo sheria ndio za wengi. Tunapoangalia utawala bora, tunaangalia utawala wa sheria. Utawala wa sheria nayo ni dhana pana yenye kuangalia kutii sheria, kuheshimu sheria na kufanya maamuzi ndani ya wigo wa sheria. Kama unamhukumu mtu asihukumiwe nje ya sheria. Kama unamsamehe mtu asisamehewe nje ya sheria. Na hapo kwenye sheria sasa, utawala wa sheria, ndipo kuna dhana ya mamlaka ya kutoa maamuzi au discretionary powers, ule uwezo wako wa kuamua kadiri utakavyoona inafaa. Nayo ni dhana ya utawala wa sheria. Unavyoambiwa kwamba utakuwa na mamlaka ya kuamua kwa kadiri utakavyoona unafaa, haimaanishi ukiuke sheria, haimaanishi uonee watu, haimaanishi upendelee watu. Ile ni flexibility ambayo umepewa wewe kama kiongozi, kama mtawala, kuweza kuangalia mazingira na utoe maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Lakini pia kuna dhana ya ushirikishwaji wa wananchi. Tunafahamu katika misitu dhana hiyo ipo, kwa sababu tuna misitu ya aina mbalimbali. Kuna misitu ya kijiji, misitu ya jamii, misitu ya TFS. Sasa kwenye misitu yote hiyo ushirikishwaji wa wananchi ni muhimu sana. Ushirikishwaji kwa maana ya kuwapa uelewa misitu ni nini, ina faida gani kwa watu binafsi na kwa wananchi. Ushirikishwaji lakini pia ni maana ya kufanya uvunaji endelevu kwa mujibu wa sheria na sera ambazo tumejiwekea. Ushirikishwaji lakini kwa maana ya kuruhusu kilimo mseto katika misitu yetu. Na hiyo ni sera ambayo nzuri sana imewekwa na TFS. Nimshukuru sana Profesa Silayo kwa kuja na sera hiyo. Sera hiyo ina faida Kwa sababu watu hawaoni msitu kama ni adui. Anajua katika msitu huu mimi nitaruhusiwa kulima. Na hivi karibuni nimeambiwa kuna mazao mengine yanalimwa hata kama miti imekuwa mikubwa. Tuwaruhusu wananchi kulima, kwa sababu nao wanaleta faida kwetu sisi katika ulinzi shirikishi. Watahakikisha kwamba hakuna uhalifu, hakuna moto, hakuna hujuma, kwa sababu na wao wana mazao yao. Lakini tuwashirikishe pia katika kufuga nyuki, kwa sababu nayo ni sehemu ya majukumu yetu, nayo inachangia uchumi wa nchi, lakini nayo inafanya wananchi wajue thamani ya misitu. Dhana ya utawala bora pia inaongelea haki. Sasa haki ni nini? Watu wengi wanapenda kuhusanisha haki na sheria. Hivyo ni vitu viwili ambavyo vinashabiana lakini vinatofautiana. Kwa wenzetu kama kule Uingereza wana mahakama za aina mbili, mahakama za sheria na mahakama za haki. Ndio maana ukisoma vitabu vya Kiingereza vinaandikwa court of law, court of law. Lakini pia kuna court of equity. Kwa hiyo kuna wakati haki na sheria vinakuwa pamoja, kuna wakati haki na sheria vinakuwa tofauti. Lazima mtekeleze sheria, lakini lazima muangalie haki ya serikali ipo vipi, haki za wananchi ziko vipi, haki za wanyonge na haki za jamii kwa ujumla. Lakini pia swala la uwazi, transparency. Unaweza ukafanya maamuzi mazuri lakini hayana uwazi kwa jinsi gani maamuzi hayo yamefikiwa. Kwa swala la uwazi linakwenda sambamba na ushirikishwaji wa watu walioko chini yako na mamlaka iliyoko juu yako. Unapolifanya jambo ukaripoti kwenye mamlaka ya juu yako, huo ni uwazi. Unapolifanya jambo ukashirikisha watu walio chini yako, huo ni uwazi. Uwazi unasaidia kujenga teamwork. Wote mnaongea lugha moja katika jambo fulani. Sasa ukisema mimi ndio bosi wa wilaya hii, unajifungia peke yako, unatoa tu maamuzi. Inaweza kama maamuzi mazuri, lakini kwa sababu hayana uwazi wenzako wasiyaelewe. Lakini pia uwajibikaji. Kiongozi lazima uwajibike, mtawala lazima uwajibike. Kuwajibika ni kufanya kazi kwa bidii, ni kujituma, kuleta ufanisi. Huko ndiko kuwajibika. Hautegemee viongozi kwa ngazi yenu nyinyi mwanze kukaa na kufikiria hatujalipwa posho fulani, hatujalipwa night, hatujalipwa overtime. Kwa level yenu hapo mtakuwa hamjawajibika. Nyinyi ni askari. Askari mnafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo tunategemea muwajibike kwa masaa 24. Lakini muwajibike kutekeleza majukumu ambayo mmekabidhiwa katika maeneo yenu. Kama kuna jambo linakwenda vibaya katika eneo lako na wewe upo, ujue hautoshi. Kama misitu inavunwa ovyo, kama mifugo inaingizwa kwenye mapori na hifadhi za misitu na wewe upo, jua hujawajibika. Ukiwajibika, hilo halipaswi kutokea.